Hii ni Paris Barbershop.
Yeah, niko Paris Barbershop mzee. Ah, huko mimi nishahama bwana, mimi niko chimbo jipya Paris Barbershop. Utanikuta hapa bro. Ah, kuna huduma nzuri sana hapa mzee, huko mimi nishahama.
Yes, ni kweli kabisa, Paris Barbershop ndio kubwa kuliko. Hauhitaji tena kujiuliza ni sehemu gani classic unaweza kwenda ukapata huduma ya kunyoa. Naomba nikwambie leo hii Paris Barbershop ndio sehemu pekee utakayofurahia muda wako. Kuna vinyozi wabobezi na wenye uzoefu wa hali ya juu. Utanyoa huku ukipata huduma nyingine kama vinywaji na mambo mengine mengi. Rasmi imezinduliwa Paris Barbershop inayopatikana kona ya Meliwa Sekondari katika jengo la Looftop Plaza. Watu walienjoy kweli kweli katika siku ya uzinduzi wa saluni hiyo ya kisasa. Habari ya mjini hivi sasa ni Paris Barbershop. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua
Oh yeah? Niseme tu ya kwamba nimeridhika na huduma ambazo zinatolewa hapa.
na hii ni recap ya uzinduzi wa Paris Barbershop.
1, 2, 3. Makofi mengi sana. Sema mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Hapa sahi yako. Watu walioonyesha mchango mkubwa.
Siku hii ya leo ni uzinduzi wa Paris Barbershop. Naomba kwa uchache tu mheshimiwa uzungumzie hichi ambacho kinaendelea leo.
Kwanza tunamshukuru Mungu sana. Unajua Paris Barbershop ndani ya mtaa huu wa Ipagala Surungai ni barbershop ambayo ni ya kiwango, ni classic, ambayo ni kweli niseme kwamba hapa nilipo, nilivyokuja na nilivyo sasa, najiona ni kama nimekuwa kijana, japo umri umeenda. Lakini pia niseme kwamba haijawahi kutokea. Unapandisha juu, unahudumiwa na watu wawili watatu wakati mmoja. Unajua, unaweza ukasema kwamba hata OPD na haijagusa. Kifupi tu niwashukuru sana, nimshukuru sana mkurugenzi wa Paris Barbershop ambaye ameendelea kutufungulia ofisi nzuri, na ninaamini kwa kupitia hii barbershop itakuwa ni kivutio kwa viongozi hasa wabunge, mawaziri pamoja na madiwani na watu mbalimbali ambao wanahitaji kutengeneza nywele zao, watafika maeneo haya.
Kwa majina kamili naitwa Omari Kombo Musa. Mimi ni Head of Marketing wa makampuni ambayo yanakwenda kwa jina la Mo Enterprises Trader, ambao moja project ambazo pia tunazimiliki ni project ya Barbershop ambayo tumeizindua leo tarehe 21 mwezi wa 9 hapa Meliwa Kona, na kama unavyoona ndugu mtangazaji, umeona watu wengi wamejaa kwa sababu ni jambo limekuwa kubwa sana.
Sahihi, watu wengi kweli. Okay. Kuna saluni nyingi sana. Hichi kitu mimi pia nadiriki kukisema. Tuna saluni nyingi sana hapa mkoani Dodoma na zinatoa huduma nzuri kweli kweli, sio uongo. Naomba uwaambie wakazi wa Dodoma na nje ya Dodoma ya kwamba kwa nini unafikiri watu waje Paris Barbershop?
Sisi kwanza tu kama taasisi tulifanya utafiti tukagundua kwamba watu wengi wenye maisha ya chini na maisha ya kati wanatishwa na barbershop. Inaonekana ni kama kitu ambacho ni kwa ajili ya matajiri tu peke yake. Sasa sisi tukaja na idea kwamba tunaweza tukawatengeneza barbershop kwa ajili ya kuisaidia community ambayo inaonekana haiguswi na huduma kama hizi kwa sababu ya dhana ambayo imejengeka kwamba barbershop ni kwa ajili ya watu fulani. Lakini mtu anaweza kaja Paris akanyoa tu kwa bei ya kawaida ambayo anaweza kuiafford. Kocha kwanza, sisi tunawapa value watu ambao wako kwenye makundi yote. Wale ambao ni wako kwenye class A, watu ambao wako class B na watu ambao wako class C.
Maana saluni ni kubwa bro, ni jengo kubwa.
Yes.
Mtu anaweza kapita nje akasema panaweza kaa bei kubwa sana.
Yes, kwa hiyo sisi ambacho tunazingatia namna gani ambavyo tunaweza tukahudumia makundi yote ya watu. Kwenye huo mnyororo tunaamini kwamba tutawapa thamani kwa kuwajali, tutawapa thamani kwa kuonyesha kwamba Unaweza ukawa na hela yako ndogo lakini ukapata service nzuri, service nzuri barber shop. Kwa hiyo ni kama tumekuja kudeal na community za watu wote.
Okay. Sawa. Dodoma sasa hivi inakuwa bro, na tunaona wawekezaji wengi sana wanajikita zaidi katika vitu mbalimbali. Lolote kwa vijana ambao pengine wanaogopa, wana mtaji lakini wanaogopa kufanya uwekezaji katika jiji la Dodoma, unawaambia kitu gani?
Wanapaswa kuwa na uwezo wa kuchukua hatari, kwa sababu sisi wakati tunazindua hili jengo Rooftop Plaza pamoja na hii barber shop yetu ambayo ni Paris, huwezi amini ilikuwa ni wazo tu. Kuna siku tulikuja kwenye hili jengo hapa, kulikuwa chini kuna nyumba ya udongo. Sisi nilikuja mimi na Moze, and then tukaamini kwamba tunaweza tukainunua hii nyumba ambayo ipo pembeni mwa barabara, and then tukajenga gorofa ambalo likawa na biashara zetu tofauti tofauti. It was a dream.
Okay.
Yani ilikuwa ni big dream ambayo ukimwambia mtu anaweza akacheka. Lakini leo hii tumejenga gorofa hapa kwenye hii sehemu ambayo ilikuwa kuna nyumba ya udongo. Hakuna mtu yote ambaye alikuwa anaamini kwamba Meliwa kunaweza kukawa na gorofa. Kwa cha kwanza, ili mtu yote aweze kufanya investment, awe na uwezo mkubwa wa namna gani ambavyo anaweza akachukua hatari. Yes, kuna watu wana hela lakini bado hawana ndoto hizo kubwa, hawawezi kuchukua hatari, wanaogopa kwamba pesa zao zinaweza kupotea kwenye project kubwa kama hizi. Kwa hiyo mimi nafikiri kuchukua hatari, kuwa na ndoto kubwa, wanasema unatakiwa ulenge kule juu kwenye nyota, and then ukizikosa nyota unaweza ukaupata mwezi.
Okay, sawa.
Naitwa Najma. Tukizungumzia kuhusu huduma za hapa Paris, kwa kweli ni huduma nzuri. Wana huduma nzuri, wanajitahidi, wako vizuri. Yani hilo naweza kusema kitu kama hicho, wana huduma nzuri na labda nipende kuwaalika na nipende niahidi nitaleta watu wangu, maybe marafiki zangu wa kiume na watu wengine wanaopenda kunyoa, kwa huduma zao ni nzuri sana.
Okay. Sahihi. Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Mandhari ya Paris Barbershop kusema kweli mimi mwenyewe nasema kwanza ni nzuri. Yaani mandhari yake ni nzuri, kwamba mteja akifika hapa ataenjoy. Wewe umevutiwa na kitu gani hasa?
Actually kwanza wahudumu wao ni wazuri, hilo ni limenyoka.
Sahihi. Sahihi.
Wahudumu ni wazuri na mazingira pia ni mazuri kwa everyone anaweza kaja.
Okay.
Pia saluni ni nzuri sana kwa Dodoma yetu, saluni ni nzuri sana, iko sawa.
Yeah, it's good. Yeah, cool. Yes. Umetembelea sehemu nyingi za huduma kama hizi wananyoa. Utofauti wa Paris Barbershop na sehemu zingine ni upi? Wewe unavyoona?
Utofauti kwanza, bei yake.
Yeah, very affordable. Mimi mwenyewe nimeshangaa leo.
Yeah, yani bei nzuri, wahudumu wazuri, yani ni tofauti na sehemu zingine.
Yeah, it's cool.
Utahudumiwa vizuri, utanyolewa vizuri, utafanyiwa scrub vizuri. Yeah, naweza kusema kitu kama hicho. Nampongeza sana aliye create kitu kama hicho.
Hebu waambie chochote wakazi wa Dodoma kuhusiana na Paris Barbershop.
Nachoweza kuambia ni kwamba karibuni sana. Ni sehemu nzuri, wataenjoy na bei ni nzuri, yani bei nzuri sana. Hicho nachoweza kuambia.
Thank you, ma'am. Mimi nikuache kuendelea kuenjoy, maana kuna vinywaji siku leo uzinduzi, kuna vyakula vitu kama hivyo.
Yeah, leo ni kula na kunywa, yani for free, tuna enjoy
Lolote kwa mpenzi wako.
kwa mpenzi wangu.
Mpenzi wako. Unaambia kitu gani?
Mume wangu.
Umeolewa?
Yeah.
Really? Yeah, I can see.
Mume wangu nakupenda, unajua ana roho ya
Hivi ndoa yenu ya miaka mingapi sasa?
4 years.
4 years. Really?
We have one kid na tunatarajia kupata mwingine very soon.
Ngoja kwanza. Mambo.
Poa.
Uko vizuri?
Niko safi kabisa.
Naomba kufahamu unaitwa nani, lakini pia naomba tuzungumzie huduma za hapa leo. Paris Barbershop umezionaje? Your name first.
Kwa jina naitwa Najma. Tukizungumzia kuhusu huduma za hapa Paris, kwa kweli ni huduma nzuri. Wana huduma nzuri, wanajitahidi, Wako vizuri, yani hilo naweza kusema kitu kama hicho, wana huduma nzuri na labda nipende kuwaalika na nipende niahidi nitaleta watu wangu, maybe marafiki zangu wa kiume na watu wengine wanaopenda kunyoa, kwa huduma zao ni nzuri sana.
Okay. Sahihi. Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Mandhari ya Paris Barbershop kusema kweli mimi mwenyewe nasema kwanza ni nzuri. Yaani mandhari yake ni nzuri, kwamba mteja akifika hapa ataenjoy. Wewe umevutiwa na kitu gani hasa?
Actually kwanza wahudumu wao ni wazuri, hilo ni limenyoka.
Sahihi. Sahihi.
Wahudumu ni wazuri na mazingira pia ni mazuri kwa everyone anaweza kaja.
Okay.
Pia saluni ni nzuri sana kwa Dodoma yetu, saluni ni nzuri sana, iko sawa.
Yeah, it's good. Yeah, cool. Yes. Umetembelea sehemu nyingi za huduma kama hizi wananyoa. Utofauti wa Paris Barbershop na sehemu zingine ni upi? Wewe unavyoona?
Utofauti kwanza, bei yake.
Yeah, very affordable. Mimi mwenyewe nimeshangaa leo.
Yeah, yani bei nzuri, wahudumu wazuri, yani ni tofauti na sehemu zingine.
Yeah, it's cool.
Utahudumiwa vizuri, utanyolewa vizuri, utafanyiwa scrub vizuri. Yeah, naweza kusema kitu kama hicho. Nampongeza sana aliye create kitu kama hichi.
Wageukia watu, geukia watu. Wageukia watu. Safi. Pigeni makofi mengi sana. Safi kabisa, safi kabisa.